My name is Muhidin Ibrahim, the only presenter dunia nzima, kijana pekee ambaye nimejifunza kucheka kubwani, ndivyo ambavyo wananiita ama nini. Hii ni LinePlusTV, kama bado hujasubscribe, ni muda mzuri wewe kufanya hivyo ili uweze kupata updates zote ambazo zinakuwa zinaruka kupitia LinePlusTV. Bwana, leo mundani niko na ugeni na niko na mzee wa Bwax, tutakwenda kupiga mastori mengi tu kuhusiana na yeye na kile ambacho amekuja kukifanya ama vipi? Bwana, kwanza mambo vipi?
Poa baba, inakuwaje?
Sana. Pole na uchovu wa safari all the way from Dar es Salaam ama nini?
Shukrani sana.
Mashabiki ambao sasa hivi wako wanakutazama wategemee nini katika kile ambacho utakwenda kukifanya?
Kwanza namshukuru Mungu nimefika salama Mbeya. Kwa hiyo mimi nachowaahidi mashabiki zangu na wanachuo wa Mzumbe wategemee show kubwa, show kali, show nzuri. Nadhani Mzee wa Bwax profile yangu inajulikana, inaeleweka, sijawahi kuharibu, sijawahi kukosea. Na wana Mzumbe nimewaletea surprise. Surprise hiyo surprise gani? Wataiona kesho pale.
Lakini pia mzee wa Bwax amekuwa na kawaida ya kukaa kimya muda mrefu, lakini akiachia ngoma lazima iende. Siri ya mafanikio ni nini mzee?
Mimi uwaga kwanza, uwaga sikurupuki. Mambo mazuri hayataki haraka. Sio nitoe nyimbo imradi nitoe. Nataka nitoe nyimbo niwalizishe mashabiki zangu na wanaosikiliza mziki wangu kwa ujumla. Kwa hiyo ukiona nimekaa kimya ujue naandaa mawe mazito na iti, sio mawe, yani ni iti. Mimi uwaga sikosei, nikitoa iti. Kwa hiyo nadhani mwaka huu 2023 kuanzia hii Januari kabla haijaisha tunaanza tunaachia mawe mawili.
Sema vipi?
Mawe hayo mawili, jiwe moja nitaanza kulidondosha kesho pale Mzumbe surprise.
Special kwa wana Mzumbe.
Special kwa ajili ya wana Mzumbe, kwa ajili ya wana Mbeya. Wana Mzumbe wamenikosha, ushanisoma mapokezi nimeyapenda, ni mazuri, wamenipokea vizuri. Kwa hiyo nawaahidi kesho nawaachia jiwe moja kwenye mawe mawili.
Singeli imekuwa ni miongoni mwa muziki ambayo sasa hivi inasikilizwa sana. Je, mipango ya EP au album kwako ikoje?
Mipango ya EP ipo, mipango ya albamu ipo, kwa hiyo kila kitu kipo kwenye utaratibu. Nadhani soon tu kila kitu kitakuwa wazi.
Uweze hata kutupa fununu labda lini unaweza ukaachia kati ya EP au album?
Kila kitu kiko sawa, kila kitu kipo kwenye mpangilio. Naamini nimewaahidi 2023, yani ni mawe juu ya mawe. Kama tutaanza na EP, tutaanza na albamu, tutaanza na single, kila kitu kitakuwa wazi.
Sawa, lakini pia sasa hivi tunaona kabisa kwenye industry ya muziki imekuwa na mabifu mengi sana. Hususan sasa hivi naona kuna wana hip hop fulani wanatupiana mawe na nini. Vipi nyinyi kwenye muziki wenu wa Singeli ile kutupiana vijembe na nini, mabifu yakoje?
Kila mziki una changamoto yake. Ushanisoma bwana, kila kazi ina changamoto yake, kila mziki una changamoto yake. Kwa hiyo kikubwa ni kupambana, ushanisoma. Nadhani wengine tunaelewana, wasanii wengine hatuelewani, huyu anaongea na huyu, huyu ana kama unavyoona Bongo Flava. Ushanisoma. Kwa hiyo hapa kikubwa ni kufanya kazi, ni kujituma, kupambana, umeona kila kitu kitakuwa sawa.
Mzee wa Bwax hawezi kufanya kazi na nani
Mzee wa Bwax kwenye nini? Kwenye singeli, kwenye Bongo Flava, kwenye nini?
kwenye Singeli? Yaani mtu ambaye huwezi kufanya naye kazi.
Ambaye siwezi kufanya naye kazi. Mimi kila msanii nafanya naye kazi.
Yoyote atakayekuja unafanya naye kazi.
Kikubwa mziki ni biashara. Kikubwa ni maana tunafanya biashara. Mziki ni biashara sasa hivi. Hamna mziki wa ushikaji, hamna mziki maneno. Mziki ni biashara. Kaja Dula tutaelewana bwana, biashara tunafanyaje? Tunakaa chini tunafanya. Kaja Meja tunafanya. Kaja Sholo, si kaja nani tunafanya, tunaelewa. Mziki ni biashara.
Kuna ile ngoma yetu ya Ex Kafuba ina uhusiano wote na maisha ya Mzee wa Bwax?
Kikweli ex wangu mimi alikonda, alifubaa kabisa, yani amechoka.
Ukaona bora umtengenezee ngoma
Na sasa hivi akaomba, akawa anapiga piga simu anataka kurudiana. Nikamwambia tukirudiana tu nakupakia.
Kongo ama vipi? Sikupingi mzee. Basi mimi nikupe dakika kadhaa cha kuwaonesha ambacho kesho kinakwenda kufanyika ama nini?
Namwagilia moyo kwa bia, leo niko vibe wanangu, ex kanipigia. Oya leo namwagilia moyo kwa bia, leo niko vibe wanangu, ex kanipigia. Mzumbe nikirudiana na ex wangu nampakia mkongo. E bwana, iso ya kukosa. Ugoko wa mende, biskuti ya chuma, mtoto wa njandoa. Kataa tuone chuma kwa chuma cheche. Nipo hapa Mbeya ndani ya Mzumbe.
Yes, nilikuwa na mzee wa Bwax na nimepiga naye mastori mengi kuhusiana na yeye na kile ambacho amekuja kukifanya.
Jijini Mbeya, ama vipi? Kesho kita happen, usipange kukosa mzee. Ulikuwa na mimi niite presenter dunia nzima, kijana pekee ambaye amejifunza kucheka ukubwani. Tunamaliza hivyo.